Yes, kutoka uwanja wa KMC ambapo leo hii tunaenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu kati ya Young Africans dhidi ya Mashujaa. Ni kwa mara ya kwanza tunaenda kushuhudia Young Africans wakiutumia uwanja wa KMC kama uwanja wao wa nyumbani. Mwanzoni mwa msimu Young Africans waliweza kutumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wao wa nyumbani, lakini baadaye walihama na kuja hapa KMC ambapo leo hii tunaenda kuwashuhudia mara ya kwanza katika historia Young Africans akiwa anaucheza na kutumia uwanja wa KMC. Langu jina ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Yusufu. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha nakuletea matukio yote kabla ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Haijawahi kuwa rahisi Young Africans anapokutana na Mashujaa. Mara ya kwanza ushindi wa magoli 2-1 kwa Young Africans, lakini mara ya pili ushindi wa goli 1-0. Haya ni matokeo ambayo Young Africans wanafahamu yalipatikana kwa jasho na damu kweli kweli. Leo itakuwa vipi? Mimi na wewe hatufahamu, tunasubiri wakati wenyewe majira ya saa 10 kamili za jioni tushuhudie mbungi likipigwa hapa uwanja wa KMC. Twende sawa, tutazame mandhari na muonekano wa nje ya dimba la KMC, nini ambacho kinaendelea mapema tu kuelekea kwenye mchezo huo wa ligi kuu kati ya Young Africans dhidi ya wageni wao Mashujaa. Hivi ndivyo ambavyo inaonekana nje ya uwanja wa KMC hapa Mwenge. Mashabiki na rabsha rabsha ndogo ndogo zikiwa zinaendelea kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Young Africans ambaye mchezo wake wa mwisho alitoka kupata ushindi wa magoli 2-0 mbele ya kikosi cha Namungo pale Ruangwa Lindi. Kesho leo hii atakuwa uwanjani pia kujiuliza kwa Mashujaa, je, wanaweza kuibuka na alama tatu muhimu? Hatufahamu, lakini jukumu langu mimi nakuletea na nakusogezea taarifa zote, ripoti zote na matukio yote ambayo yanajitokeza hapa nje ya uwanja wa KMC, uwanja ambao Simba anatumia kama uwanja wake wa nyumbani, lakini pia KMC anatumia kama uwanja wake wa nyumbani. Sasa hivi Young Africans pia naye anatumia kama uwanja wake wa nyumbani. Na hivi ndivyo muonekano na matukio madogo madogo nje ya dimba hili la KMC kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa jioni ya leo. Mashabiki wa Young Africans lakini pia mashabiki wa soka wakiwa wako hapa kusubiri mbungi lenyewe ambalo litapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Young Africans kwa muda mrefu hajapata nafasi ya kucheza, hajapata nafasi ya kutumia uwanja huu wa KMC kama uwanja wake wa nyumbani, lakini tunashuhudia leo hii atakuwa na kibarua kizito mbele ya wageni wake, nikimaanisha Mashujaa. Shabiki wa Young Africans kwa mbali wakiwa wanaonekana hapa uwanjani, lakini pia rabsha rabsha na mambo ya hapa na pale yakiwa yanaendelea. Hii yote ni kuhakikisha mchezo wenyewe wa jioni ya leo wanaushuhudia, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu, mchezo ambao Young Africans anahitaji kupambana apate alama tatu, lakini pia sio Young Africans tu, hata Mashujaa naye anahitaji alama tatu muhimu kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa jioni ya leo. Kama ambavyo unatazama kwa mbali zinaonekana jezi za Young Africans ambazo zinauzwa maeneo haya. Wafanya biashara wameshakuja hapa mapema kabisa kuhakikisha wanauza zile bidhaa za Young Africans. Jezi zinaonekana hapa, lakini pia mashabiki wakiwa wanaendelea kutia maneno na vyombo vya habari kunakshi nakshi kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa jioni ya leo. Muonekano wa mandhari ya nje kwenye mageti haya ni kama hivyo ambavyo unaona mageti tayari yameshafunguliwa, na kama una tiketi yako unaweza kuingia uwanjani na kwenda kutulia mapema kabisa ukiwa unamshuhudia Young Africans. Kama ambavyo nimekusihi, huu ni muonekano wa nje tu. Huu ni muonekano wa nje wa uwanja wa KMC ambapo jioni ya leo tunaenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu, mchezo wa NBC Premier League kati ya Young Africans dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Kumbuke mara ya mwisho wanakutana Young Africans aliweza kupata ushindi wa goli 1-0, goli la Joseph Gede assist kutoka kwa Mudathir Yahya Abbas. Max Mpia Nzengeli pia naye alifanya baraa kubwa kwenye mchezo ule wa Yanga dhidi ya Mashujaa. Leo hii ni nafasi nyingine kwa Young Africans kujulisha.